Aya, karibu tena kwenye lesson ya leo. Twende na anatomia za mazoezi. Tuliongea kuhusu seli. Tunasema seli kuishi lazima kupata vitu viwili, au sio? Chakula, nutriments, na oksijeni. Kwa nini? Kwa sababu seli ina shughuli tano. Ndio. Nimetafuta hizo kitabu ambaye niliandika. Unaona seli, Niliandika muda ambaye nilikuwa kule Mahoma Makulu na nilifundisha shule ya msingi ya anatomia na sayansi biolojia. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo ndo kitu ambaye hadi sasa nafundisha kwa kijijini ya Mahoma Makulu. Sijui kama unafahamu, ni kijijini ya Dodoma, ila ndo mbali mbali. Haya, twende ila. Kwa hiyo nachukua hizo replication na protein synthesis, nimekosa kuandika Kiingereza sometimes, synthesis, movement, na pia respiration, na mwisho energy store. Sasa replication ndo uzazi. Protein synthesis, nimetafuta protini hawali. Sijui kama ndo sahihi kabisa kwa Kiswahili, hiyo ndo kitu ambaye movement ndo mwendo. Kama nimekosea Kiswahili nisamee sana. Respiration ndo kupumua, na energy store kuhifadhi nishati, kuhifadhi nishati. Sawa. Kwa hiyo hizo ndo shughuli za seli. Kumfanya hizo shughuli, seli inataka nutrients na oksijeni. Kwa hiyo chakula na oksijeni. Shughuli ndo replication, protein synthesis, movement, respiration, energy store. Kwa Kiswahili uzazi, protini awali, mwendo, kupumua na kuhifadhi nishati. Hizo ndo shughuli za seli. Kama seli haifanyi hizo shughuli anakufa, inakufa. Kwa hiyo na hizo shughuli ndo zote kuhusu kitu kimoja muhimu, Nishati. Kwa hiyo replication, protein synthesis, movement, ndo shughuli ambaye ina lazima kuwa na nishati. Seli anataka nishati kufanya replication, protein synthesis na movement. Na respiration, kwa hiyo kupumua, respiration inatengeneza nishati. Lesson mwingine tutaona respiration kwa sababu ndo muhimu sana kwenye mazoezi kuelewa respiration ya seli, lakini kwa hiyo njia ya kupumua ya seli, kwa sababu na respiration seli inatengeneza nishati. Ipo aina ya respiration mbili, moja ndo combustion na nyingine ndo fermentation. Na hadi aina ya mazoezi unapiga kazi na respiration tofauti. Seli wanapiga kazi, seli ya misuli kwa mfano wanapiga kazi tofauti. Ila tutaona vizuri lesson mingine. Alafu energy store, energy store ndo kuhifadhi nishati. Kwa hiyo ndo njia ya seli ya kuhifadhi nishati. Ndo kama nataka tutaongea faster faster, ila sitaki kuongea sana. Energy store kwenye seli ipo kitu kimoja inaita ATP. Alafu adenosine triphosphate, alafu inatengeneza ADP na energy, anaacha energy kwa seli. Ila na energy na nishati, ADP, adenosine phosphate na phosphatum itakuwa kitu kimoja na wanarudi ATP. Ndo kitu za kimia, ila tuachana naye, si muhimu sana kwa sasa, si muhimu sana. Ndo muhimu kuelewa njia ya seli kutengeneza kutoka chakula na oksijeni kutengeneza nishati, na tutaangalia siku mingine. Kwa sasa ndo nzuri kuelewa kitu kama hicho. Okay. Aya, kwa leo basi. Kwa heri, bye bye, someni sana, pigeni mazoezi. Kwa hiyo mwili bora, akili nzuri kwenye mwili bora, kwenye afya bora, nasemaje? Hiyo ndo afya bora. Kwenye akili nzuri kwenye mwili nzuri, hiyo ndo afya bora. Haya, bye bye.